Mwako. Yeye sio wewe na wewe sio fotokopi ya kwake. Wewe ni wewe na yeye ni yeye. Inawezekana kilichomshinda wewe, yeye wewe utakiweza, kwa sababu kila mtu ana hatima ya kwake. Ibrahimu alikuwa amejisahau, amekaa hapo. Nampenda Mungu huyu tuliye naye, Mungu wa Ibrahimu, Mungu mmoja mzuri sana, hawezi kukuacha. Kuna wakati unajua unaweza kujiona mimi ni kama yatima, sina msaada. Tuna msaada usioonekana, ila una nguvu kupita kawaida. Alipokaa hapo Ibrahimu, sasa anajiona yatima, lakini anasema maadamu baba alinifikisha hapa, nitabaki hapa. Kwa mara ya kwanza alisikia sauti ambayo hajawahi kuisikia, maana alikuwa hamjui Mungu wakati huo. Baba yake alikuwa anaabudu miungu. Mungu hajali kwamba baba zako alikuwa anaabudu miungu, maadamu ana shida na wewe. Unajua watu wengi sana wanafikiri Mungu mpaka aseme basi wewe uwe wa kiroho sana kuliko wengine. Japo kuwa kiroho ni vizuri. Mungu ukifika muda wake, haijalishi uko kiroho uko kimwili, atakuita. Alafu hata kama ulikuwa wa kimwili utaanza kuwa wa kiroho kwa sauti ya kwake. Akaja akasema Abraham, Abraham, akasema mimi hapa. Akasema toka kwenye nyumba ya babako na kwenye nchi yako, maanake ardhi ya kwenu. Hili ndio wiki tunaenda kutoka kwenye ardhi za kwetu. Kuna watu aina ya maisha unayoishi yanatokana na ardhi ulikotoka. Ardhi ya kule chimbuko lenu lilikotokea ndio iliyokuwa inakataa kwamba hakuna mtu atakuwa milionea kwenye huu ukoo. Hii wiki tunaenda kutoka kwenye hizo ardhi. Kama walijua, walitamka, waliotamka kwamba hakuna mtu akuja kufanikiwa hapa, wagundue kuna mmoja ametokea, ni design nyingine kabisa. Sikiliza, sisi hatuko hapa kwa ajili ya kuwa walisi wa baba zetu. Sisi tuko hapa, Biblia inasema tu walisi pamoja na Kristo. Kwa hiyo kuna vitu tulivilisi kwa baba zetu, tunataka kuviweka mbali, tunataka tulisi vile vya mbinguni.
Amen.
Mungu anamwambia Ibrahim kwa sababu kidogo sasa. Ibrahim, Abraham sasa, na mimi hapa sasa. Toka wewe. Hebu sema toka wewe. Hebu sema toka wewe. Alikuwa hajawahi kumsikia sasa, toka wewe kwenye nyumba ya babako. Maanake kuna maisha ambayo ninayaona nimekukusudia wewe, hatima yako sio hii. Lakini kutokana na kwamba hapo unapokaa kwenye nyumba ya babako ndio pamekukwamisha. Hili ni swala la kiroho zaidi. Sio unaanza kwenda kule kule mlikotoka na sasa kuanzia leo nimewasamu nyie sio ndugu zangu. Ah ah. Tunaenda kutoka kwa njia ya maombi, lazima tutoke hapo. Kama walitamka kwamba hawa hakuna wa kufikisha miaka 60, wakute wewe umeenda mpaka 100.
Amen.
Kwa sababu ni lazima Mungu atutofautishe. Kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yetu, sio mpango wa Mungu kabisa. Anasema toka wewe kwenye nyumba ya babako. Anasema na kwenye nchi yako. Maana hivi vitu mimi Mungu nikiviangalia ndio vinavyokukwamisha. Kuna baraka naiona mbele yako, lakini wanaifaidi watu wengine, sio wewe. Unisikilize. Mungu alikuwa anataka kumpa Ibrahim Kanaani. Hebu sema Kanaani.
Kanaani.
Lakini mpaka wakati huo waliokuwa wanakaa Kanaani walikuwa wengine kabisa, sio yeye. Ila Kanaani ilikuwa ni ya Ibrahim. Unanisikia ninachosema? Kuna mahali ni papako kabisa, lakini wanaofaidi matunda yake ni watu wengine kabisa. Nilisema hivi labda leo. Kuna mahali Mungu alitaka wewe ufanye biashara, wanaofaidi matunda ya ile eneo sio wewe. Wakati wewe leo unakuwa huku, kesho hii biashara imekushinda unakuwa huku. Kuna watu wamekaa hapo wanafanya biashara zao na mambo yao yanaenda vizuri, lakini Mungu akikuangalia anaona hapa ndipo napotaka fulani aje akae, hatima yake itimie. Anamwambia toka wewe kwenye nchi ya babako na kwenye nyumba hii uende mpaka mahali nitakapokuonyesha. Alikuwa amefikisha miaka 75. Kwa alikuwa ni mtu mzima sana. Alikuwa sio umri wake ulikuwa sio umri wa kubeza. Ni wachache humu ndani wanaweza kama wamefikisha huo umri. Lakini cha kushangaza kuna watu wameshakata tamaa ya maisha wakati hata 50 hawajafikisha. Kuna wakati hutaki kukata tamaa. Alikuwa na miaka 75. Akasema ninataka kukubariki uende mpaka mahali nitakapokuonyesha. Naomba huu mwaka Mungu akakuonyesha anapotaka kukupeleka. Wewe upajui mahali palipobeba hatima ya mtu anayepafahamu ni Mungu tu. Ulimwengu wa roho wanakuwa na uwezo wa kupafahamu na shetani anafahamu kwamba fulani akija kushika eneo la biashara akafanya biashara labda ya duka, hatima yake itatimia. Kwa hiyo tuhakikishe tunamfukuzia porini kwenye machimbo, tunamfukuzia porini sijui wapi. Huyu sio wa kukaa mjini. Kwa mara ya kwanza kuna watu mtawaona wameanza biashara hapa mjini na wanafanya na wanafanikiwa.
Amen, amen.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu atawaonyesha hatima yao.
Inapotakiwa kutimia. Si kila kazi kwenye maisha yako inaweza kukufikisha kwenye hatima yako, hata kama ni nzuri kiasi gani. Biblia inasema akamwambia toka uende mpaka nitakapo. Haikuwa jambo jepesi. Akaanza kuambia ndugu zake, kuna Mungu ameniita, amesema niondoke hapa niende mpaka pale atakaponionyesha. Huyo Mungu anasema hata mimi simfahamu, sijawahi sikia aina hii ya Mungu, ila nimemsikia amesema nitoke niende, atanionyesha. Unajua kinachofurahisha kiko hivi, kule kule kwenye nchi ya Kanaani walikuweko watu wanakaa, maisha yao yanaenda vizuri, wana amani, hawakujua kwamba mwenye nchi yuko njiani anakuja. Kuna watu wanafanya biashara mahali ulipotakiwa kufanya biashara. Kuna watu mashamba wanayolima ndio yale Mungu anataka wewe ulime. Kuna watu wanafanya kazi ambapo Mungu anataka wewe ufanye. Maadamu uko njiani unakuja, kuna vitu vitaanza kutokea kwao vya tofauti kabisa, vitakavyoonyesha kwamba hapana, kuna kitu hakiko sawa. Mnisikilize, Ibrahim kwa imani kabisa akaamka. Biblia inasema Ibrahim akaenda. Hebu sema akaenda.
Akaenda.
Uwe tayari na wewe kuenda. Mnisikilize, kuna watu mtapata mawazo ya kufanya jambo kwa sababu muda wa Mungu umefika, alafu lazima uamue kulitekeleza. Kuna watu mko hapa, kuna mawazo yamekaa ndani yenu miaka na miaka, hamjawahi kuyatekeleza. Hey, mimi mwaka huu nitafanya biashara, nitafanya moja mbili tatu, lakini hilo wazo hujawahi kulitekeleza. Usifikiri ni wewe. Shetani anajua ukifikia kwenye lile wazo ukalitekeleza, kuna kitu kitatokea. Na yeye anasema nitahakikisha anakuwa na wazo lakini halitendei kazi. Huu ndio mwaka ambao tunaenda kupangua kila kizuizi. Lile wazo ambalo hujawahi kulitendea kazi, kwa mara ya kwanza ukalitendea kazi na lilete mafanikio kwenye maisha yako.
Amen.
Inawezekana. Kuna mawazo yako ndani yako sio ya kwako, ni Mungu ameleta. Na kwa bahati mbaya sana watoto wa Mungu wengi wanayaamini mawazo ya watu kuliko ya kwao. Wewe sio photocopy ya mtu fulani. Lazima unapochukua wazo la mtu usilidharau lile la kwako, huenda sio la kwako, ni la Mungu. Kwa hiyo unapolichukua wazo la mtu, sisemi udharau mawazo ya watu. Lazima uliamini wazo lako, alafu uchanganye na lile ulilopewa, ndio nguvu inaongezeka. Lakini sio unaamini. Yaani kuna mwingine kufanya biashara au kazi bila kumuuliza mtu fulani, ngoja nikamuulize kwanza fulani. Yaani anaamini huyo ndio anaweza kila kitu, yeye hawezi kila kitu. Hayo mawazo ondoa kwanza moyoni mwako. Amini wazo linalokuwepo ndani yako, alafu ndio uchanganye na ya wale watu wengine kutia nguvu kwenye kile cha kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tafsiri nyingine, uwe na msimamo binafsi wewe mwenyewe. Haikuwa kazi nyepesi kwa Ibrahimu, anawaaga ndugu zake, mimi naondoka. Unaenda sasa, kuna mahali naenda, hata mimi nakoenda sikujui. Na mimi nasema hivi, hata wewe unakoenda hukujui, lakini yeye Bwana atakuonyesha kwamba ni hapa nataka uende. Hapa nataka. Sizungumzii kuhama. Ninazungumza kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Tunatamani kuona kuna watu ambao walikuwa wanaonekana hawaonekani kabisa, wameanza kuonekana mahali. Inawezekana. Kumbuka juzi juzi hapa nilikuwa mwezi wa baada ya semina ya Pentecost, wiki linalofuata nilikuwa kwenye semina pale kule Itua kwenye kanisa moja la Moravian inaitwa Moravian Shewa, nilikuwepo pale. Alafu nilipokuwepo pale, Mungu alinionyesha kijana mmoja alikuwa kule nyuma. Yule kijana siku zote alikuwa anakuwepo pale, alafu kama mpole. Mimi nilimuona kama mtu anayetia huruma sana. Sikuwa namjua kwamba ni nani, lakini mtu mwenye uwezo mkubwa kumbe, ila nilikuwa sijui. Kwa hiyo nilikuwa namuona kule. Roho Mtakatifu akasema hebu muite yule, alafu mwambie hivi. Akasema mwambie hivi, muda mchache kuanzia sasa ninaenda kufanya kitu ambacho sijawahi kukufanyia na kinatimia. Muda mchache kuanzia sasa. Nikamwambia njoo. Akapita mbele, nguvu za Mungu zilikuwa zimemfunika, anatetemeka. Alafu nikasema Mungu amesema nikwambie kuna kitu anaenda kukifanya hivi karibuni. Kwa hiyo mimi nikuombee tu. Nikamwambia ukiona kimefanikiwa urudi kumshukuru Mungu hapa. Alafu namshukuru Mungu alinipa kusema, nikasema si watu wote mko hapa mtakuwa mashahidi juu ya hicho. Nikamwombea yule mtu, nikamwombea yule mtu, nikamwombea. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Semi. Nikamwombea, nikamwacha, kaenda kakaa. Alipokaa nguvu za Mungu zilikuwa zinamfunika. Mimi sikujua chochote kinachotembea, kinachotokea. Wiki moja kabla hatujaenda Kagera, wiki moja kabla, mtumishi wa Mungu Semi akanipigia simu, mtumishi uko wapi? Nikasema niko nyumbani. Akasema, bwana yule ndugu yule kuna jambo Mungu amemfanyia, kwa anataka kuja kumshukuru Mungu. Nikasema kanisani kwao amesema ameenda, ila amesema lazima aje na kwako. Nikasema hamna shida. Sikuwa nimekaa vizuri, nakumbuka siku hiyo ni wiki ambayo nilikuwa naenda tena Itua kwenda kufanya huduma.
Kwa hiyo akaja amepata gari jipya kabisa. Alinishangaza sana jinsi ambavyo ameipata ile gari mpya kabisa, mpya kabisa, tena ya gharama. Nikasema kumbe wewe ulikuwa na uwezo mkubwa. Akasema sawa, nina uwezo, lakini hili ni jambo ambalo nimejaribu miaka mingi sijawahi kulifanikisha. Kwa hiyo ndio maana nimeona nije. Akaniletea shukrani kwa machozi. Kuna watu mnatoka kwenye hii milango mara kwa mara mkiwa na machozi. Kuna siku ya machozi, sio machozi ya shukrani. Mnatoka kwenye hii milango mkiwa na machozi ya huzuni. Saa inakuja mbele za Bwana, mtaingia kwenye hii milango kwa machozi ya shukrani. Uamini kile Mungu amefanya. Kikubwa amini Mungu yuko hapa. Mimi siwezi kukwambia nimekuja na Mungu hapa, lakini najua Mungu yuko hapa. Na kuna watu wanawatafuta kutokea hapa wapeleke hatua nyingine.
Amen.
Kuna watu bidii yao imekuwa haizai matunda. Tunaenda kuona huu mwaka itaenda kuzaa matunda. Tunatangaza kwenye hii madhabahu na inawezekana kabisa. Mungu akamwambia Ibrahim, toka. Ilihitaji imani. Jioni ya leo inahitaji imani kumwambia Mungu, sijawahi kutoka hatua hii kwenda hatua hii, lakini leo ninatoka. Leo ninatoka. Wewe mwambie Mungu hivyo kwa imani. Moja ya kitu Mungu anatamani akione ndani ya moyo wako ni imani unayokuwa nayo. Ibrahimu akatoka. Kuna mahali anapaona tayari. Kuna wakati ukisipoamua kutoka huwezi kupaona Mungu unapotaka uende wewe. Hebu mshangilie Bwana Yesu kama haujalala. Narudia tena kusema hivi. Kuna mahali hautaweza kuiona picha yake kama haujaamua kuchukua hatua. Kuna namna ambavyo ukiamua kuanza kuchukua hatua, Mungu ataleta picha ya unapotakiwa kwenda. Itaanza kuonekana. Wengi wa watu wanataka kuanzia juu sana pasipo kutoka chini. Mimi nataka niseme na wewe kwamba hakuna aliye juu aliyeanzia juu. Aliyeanzia juu ujue alitoka chini.
Amen.
Mwamsho, usilale. Nitakutingisha kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua shetani anafanya hivi. Akijua pointi hii inaweza ikaja kumleta Roho Mtakatifu kukuamsha kwenye eneo fulani, anakuletea hata usingizi. Ni mbinu ya kiroho pia. Kwa hiyo nasema hivi, usitaki kuanzia juu. Usimuulize Mungu nitaanzia wapi. Mungu ataanza na wewe pale pale ulipo, kwenye kile kile unachofanya. Ibrahimu aliambiwa tu toka, manake mimi Mungu sitegemei mtaji ulio nao. Mimi Mungu sitegemei ulivyo level yako kiroho ili nikufanye mtumishi mkubwa sana. Na angalia una utayari. Kama una tayari nitaondoka na wewe. Mungu anatafuta watu walio na utayari. Biblia inasema Ibrahimu akaondoka kwa imani kabisa. Anaanza kuaga ndugu zake, jamani, kwa ajili ya kuonana, huenda sitakuja kurudi tena. Na mimi naomba uiage mizimu ya ukoo wenu kwamba sasa ninaondoka pale, ninaondoka. Kwa nini miaka yote niwekwa hapa? Unajua, ukikaa mahali pamoja kwenye jambo unalofanya kwa muda mrefu, hata waliokuheshimu wanaanza kukudharau, maana wanakuzoea. Nani na yeye tulikuwa tunamheshimu zamani, tulikuwa tunaona kama huyu wa kiroho sana. Unisikilize, tunatamani wale waliokudharau leo waje wakupe heshima kesho. Inawezekana kabisa. Ibrahim akasema, jamani, mimi naondoka. Unaenda wapi sasa? Hata mimi sijui, atanionyesha yeye. Huu ndio uwe mwaka ambao Mungu atakuonyesha jambo gani ufanye, jambo gani usifanye. Unajua, nikisema hivi mtanielewa. Nchi ya Kanaani ndio maana inaitwa nchi ya ahadi. Hebu sema nchi ya ahadi. Sema nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi sio ile unayoishi. Ndio maana inaitwa nchi ya ahadi.